Msalimie jirani yako, sijui ujumbe wangu umeenda wapi. Haleluya. Shetani anataka kuniibia ujumbe wangu, nimefikiri umefutika wote. Haleluya. Wow, wow, wow. Mungu ni mwema. Efeso 3:14. Efeso sura ya 3 mstari wa 14. Efeso sura ya 3. Efeso sura ya 3 mstari wa 14. Neno la Bwana anasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanya imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa, atukuzwe katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amen. Nitakwenda kurudia. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae moyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa, atukuzwe katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amen. Haleluya. Hapa tunamwangalia mtu anaitwa Paulo. Paulo anazungumza, lakini katika mazungumzo yake yameandikwa kwamba ni maombi ambayo Paulo alikuwa akiomba. Paulo alikuwa anaomba kwamba kanisa la Kristo au mwili wa Kristo mahali popote ulipo uweze kufanywa imara katika utu wa ndani. Haleluya. Katika mwanadamu jinsi alivyo, mwanadamu amezaliwa kwa damu na nyama. Haleluya. Amezaliwa kwa damu na nyama, ina maana mzazi alikaa akaongea, wakakubaliana na mwenzake kwamba tutafute mtoto, wakaruhusu, wakaweza kupata mtoto. Haleluya. Huyo ni mwanadamu wa kawaida jinsi ambavyo anazaliwa. Lakini huyu mwanadamu wa kawaida jinsi anavyozaliwa, Biblia inatuambia kwamba anafika mahala pa kuweza kufanya maamuzi, anapofika mahala pa kuwa na akili timamu, kwamba amefika mahala ameamua, amesikia habari za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na baada ya kusikia habari za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, akafika mahala akafanya maamuzi ya yeye kuambatana na huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ili waweze kuwa roho moja. Haleluya. Kwa maana Biblia inatuambia kwamba yeye aliyeunganishwa na Mungu ni roho moja naye. Ina maana huyu mtu ameamua sasa kufika mahala kutoka katika ule ukawaida aliyokuwa nao na kuingia katika ule uungu, katika uungu. Ina maana kwamba amefika mahala ule ukawaida wa kuzaliwa katika jinsi alivyozaliwa katika ule muunganiko wa mama yake na baba yake, anaamua kujiunganika katika muunganiko mwingine. Ina maana anatoka katika ukawaida wa binadamu na anaingia sasa katika ukawaida, katika uungu wa Mungu. Haleluya. Sasa Biblia inatuambia kwamba Paulo anafika mahali akijua kwamba hawa watu Tayari wanamjua huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ina maana wana kitu cha kimungu ndani yao. Lakini sasa kwa sababu pamoja na kwamba wana kitu cha kimungu ndani yao, hichi kitu cha kimungu ndani yao kinahitaji kuchochewa ili kiweze kuanza kutenda kazi. Sasa Paulo anaingia katika maombi kwa ajili ya kanisa. Anasema ninampigia Baba magoti, ambaye Baba wote wa mbinguni na wa duniani, ili aweze kuwafanya nyinyi imara katika utu wenu wa ndani, katika roho, katika ile imani, ili muweze kujua lile pendo la Mungu lililomiminwa ndani yake na utajiri ulioko ndani yake, ili muweze kutimilika katika vitu vyote. Kwa maana kusudio la Mungu au kile kilichofanyika pale msalabani ulikuwa ni utimilifu wa mwana wa Mungu mahali popote pale alipo. Haleluya! Iwe ni wa dini yoyote ile, iwe ni wa dhehebu lolote lile, ili mradi amefika mahala akatimilika, akavaa, akawa ana haki, yani amehesabiwa haki mbele za Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Ina maana kwamba yeye anapaswa awe ametimilika katika vitu vyote, kwa maana kile kilichofanyika pale msalabani kilimpatanisha mwanadamu pamoja na Mungu, kilimpatanisha mwanadamu pamoja na mali zake pamoja na Mungu. Na ndio maana anatuambia katika Wakolosai kwamba nimepatanisha vitu vyote kwa damu ya msalaba. Haleluya! Hasa kuna ile damu ya msalaba iliyomwagika kwa ajili ya upatanisho wa vitu vyote katika maisha yako. Lakini pamoja na hivi vitu vimefanyika pale msalabani, pamoja na kwamba kuna Ijumaa Kuu imepita, pamoja na kwamba kuna Pasaka imepita, lakini bado kuna vitu ambavyo sisi kama wanadamu tunaenenda navyo, yaani hatujatimilika, bado tuko katika uhitaji, bado tuko katika mateso. Lakini pamoja na mateso tuliyokuwa nayo, pamoja na uhitaji tuliokuwa nao, ndio pale sasa Paulo anasema kwamba ninampigia Baba magoti, yaani ninalia mbele za Bwana. Maombi ninayoomba si watu hawa wapate gari, si watu hawa wapate nyumba, bali watiwe nguvu katika utu wao wa ndani. Kwa maana ule utu wa ndani utakapotiwa nguvu, ina maana imani ya Kristo itaweza kutenda kazi katika maisha ya huyu mwanadamu. Haleluya. Kumbuka Biblia inasema kwamba sisi tunaenenda kwa imani na si kwa kuona. Ina maana kwamba sisi tunapomfuata Kristo hatuenendi kwa vile vitu ambavyo tunavitazama. Tunajua kwamba ishara na miujiza zinapaswa kuwekwa katikati yetu, na tunamshukuru Mungu kwamba Calvary tunatembea katika ishara na miujiza. Lakini pamoja na ishara na miujiza, hivi ni nyongeza tu ambazo ziko, lakini kile kinachotushikilia sio vile tunavyoviona, bali ni vile visivyoonekana, vile vinavyodumu milele. Kwamba Kristo anasema nini kwa habari yetu? Tunavyoambiwa kwamba tushike upanga wa Roho, ambayo huo upanga wa Roho ni neno la Kristo. Huo upanga wa Roho ni kitu gani? Tunakataje, tunapambanaje na adui kwa upanga wa Roho? Tunapambanaje kwa imani? Yaani mimi ninaamini kwamba ndio maana nimekuja hapa kanisani. Ninaamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Ninaamini wanapoomba. Sasa mbona sipokei uponyaji? Haleluya. Unajua ni maswali ambayo huwa tunajiuliza kwamba mimi nimeokoka, mimi nimeombewa, lakini pamoja na kwamba nimeokoka, lakini pamoja na kwamba nimeombewa, ni kwa nini sioni mabadiliko katika maisha yangu? Wakati Biblia inasema kwamba tuenende kwa imani, nami ninaamini imani siyo kuamini. Haleluya. Imani siyo kuamini. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi chanzo cha imani ni nini? Chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Ina maana imani ni neno la Kristo, si kuamini kwako. Haleluya. Kwa maana ninaweza nikaja nikakwambia hili koti ni jeusi na hili koti ni jeupe. Ukaniambia hapana mchungaji, hili koti ni jeusi. Nikakwambia hapana, hili koti ni jeusi, ni jeupe. Unaniambia mchungaji, mimi ninaona kwamba ni jeusi. Haleluya. Lakini kiuhalisia linaonekana kwamba koti nililovaa ni jeusi, lakini neno la Kristo ambayo ndio imani tunayoisimamia inaniambia koti ni jeupe. Ina maana mimi ndani yangu, pamoja na kwamba ninaona koti ni jeusi, lakini ili mradi neno linaniambia koti ni jeupe, nitaendelea kung'ang'ana koti ni jeupe. Hata kama wewe unaona koti ni jeusi, lakini nitaendelea kukwambia koti ni jeupe, Kwa maana akili ni kitu ambacho kinafanya kazi, na kwa sababu akili inafanya kazi, lazima siku zote itakukatalia. Kwa hiyo imani si kuamini, imani ni kuamua kile kinachonenwa na Bwana, kwamba Bwana ananena kitu gani, Bwana anasema kitu gani, na ili uweze kutenda kazi katika maisha yako, ili sasa kiweze kuonekana katika maisha yako, ili uweze kudhihirika katika maisha yako, Mungu anasema kitu gani? Unaweza ukasema kwamba okay, mimi hapa nilipo nina kisukari, mimi hapa nilipo sijui nina uvimbe, mimi hapa nilipo nimeambiwa sijui nina kansa. Ndiyo, yote umeambiwa, na karatasi za daktari zinathibitisha kwamba ni kweli una kansa, ni kweli una kisukari. Makaratasi yote yanakuambia hivyo, lakini neno la Bwana linasema nini? Linasema hapata kuwa na mgonjwa katikati yetu. Kwa hiyo mimi nitaangalia karatasi ya daktari au utaangalia kitu gani? Ninachojua kwamba hapata kuwa na mgonjwa katikati yetu. Ina maana imani inasema kwamba hapata kuwa na mgonjwa katikati yetu. Pamoja na kwamba daktari anasema nina kisukari, pamoja na kwamba daktari anasema kwamba nina kansa, lakini neno linanikatalia, linaniambia katikati ya wenyeji, katikati ya wenyeji, na maana ndani ya kanisa la Jesus Power ndio wenyeji tulioko mahali hapa, na katikati ya wenyeji hapata kuwa na mgonjwa. Atakuja ni mgonjwa, lakini baada ya muda ule ugonjwa utatoka sana inahubiri, ule ugonjwa utatoka sana naombewa, ule ugonjwa utatoka tu. Wakati mwingine ameingia kwenye uwepo wa Mungu ulioko mahali hapo ukakimbia, kwa maana neno linaniambia hapata kuwa na mgonjwa katikati ya wenyeji. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwamba ninampigia Baba magoti mbinguni na duniani, unatii kwake awafanye imara katika utu wenu wa ndani. Huu utu wa ndani ndio unaochoka, huu utu wa ndani ndio unaozimia. Lakini pale tunapozimia, tunapopita katika magumu, pale tunapozimia, tunapopita katika majaribu mbalimbali, Biblia inasema yeye azimiaye wakati wa taabu nguvu zake ni chache. Mungu akiangalia hategemei kwamba utazimia katika yale mapito unayoyapita, kwa maana si wewe unayeishi bali ni Kristo ndani yako. Hukuzaliwa kwa damu na nyama, bali ulizaliwa kwa Roho wa Mungu, ile Roho ambaye sasa inapaswa ijazwe na chakula chake ambacho ni neno la Bwana, ili iweze kuleta mabadiliko katika maisha yako ya kila siku. Haleluya! Kwa maana Roho wa Mungu anapojaa ndani, ndio unajikuta kwamba hufanyi vile vitu ambavyo hupaswi kuvifanya. Unapofika mahali unajikuta kwamba unafanya vitu ambavyo hupaswi kuvifanya, ina maana imani imeondoka, na imani imeondoka, ina maana neno la Kristo limepungua ndani, na kwa sababu neno la Kristo limepungua ndani, na ndio maana unakuta kwamba nimesema nyanyua mikono juu tuweze kuomba, nimesema fumba macho. Ukifunga macho, ukifungua, kuna mtu kabeba simu yako. Kitu gani kimetokea mahali pale? Yule mtu kuokoka ameokoka, lakini imani haipo, kwa maana neno la Kristo halipo ndani yake. Kama lingekuwepo ndani yake wakati ananyoosha mkono kuchukua ile simu, ina maana neno la Mungu lingemwambia usiibe, kwa maana neno ni roho, na kwa sababu neno ni roho, hilo neno lina pumzi, na kwa sababu lina pumzi, lina uwezo wa kuongea saa yoyote, dakika yoyote, masaa 24. Ukilala neno la Mungu lina uwezo wa kuongea, ukiamka neno la Mungu lina uwezo wa kuongea, unapotembea neno la Mungu linaweza kuongea, na neno la Mungu ndio taa ya miguu yetu. Ina maana ninaponyosha mkono ninataka kuiba simu ya fulani, ninaponyosha mkono nataka kufanya jambo fulani, ina maana kinachopiga kelele na kuongea ni ile imani iliyoko ndani yangu, ambalo ni neno la Kristo lililojaa kwa wingi, ambalo Daudi alisema kwamba nimelijaza neno lako ndani yangu nisije nikakutenda dhambi. Lazima pawe na kitu ambacho kimeingia ndani, lazima pawe na kitu ambacho kimejaa ndani, na hichi kitu kinachojaa ndani ndio sasa nilipokusomea katika hiyo Efeso inasema sasa atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani. Ina maana kwamba huyu Roho Mtakatifu akifika mahali pa kujaa ndani, Biblia inasema kwamba atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu Itendayo kazi, Efeso 3:20. Kuna nguvu inayotenda kazi ndani, lakini hii nguvu inayotenda kazi ndani, ukisoma ile mistari ya juu yake inasema kwamba itatenda kazi ndani pale utu wako wa ndani unapokuwa umefanywa imara. Ina maana huku ndani pamoja na lolote litakalotoka, utakapoamini kwamba kuna kitu gani kilifanyika pale msalabani, utakapoamini kwamba kwa kupigwa kwake wewe umepona, utakapoamini kwamba kwa kuchubuliwa kwake wewe umekombolewa, utakapoamini kwamba amechukua huzuni, utakapoamini kwamba amechukua sikitiko, hili neno likiwa ndani, utakapojua kwamba nitakapomtumikia yeye ataponya magonjwa yangu yote, hapata kuwa na tasa katikati yetu, wala hapata kuwa na mharibu mimba. Ina maana hili neno litakapokuwa ndani, utakapokuwa unalitendea kazi, kwa maana imani pasipo matendo imekufa. Ina maana ili hili neno liweze kuwa hai ndani yako, ni lazima ufike mahala pa kulitendea kazi. Biblia inaniambia kwamba hii imani inayoongea habari yake, hii imani pasipo matendo imefanya kazi. Ni rahisi kusema kwamba neno linasema kwamba nanyi mtanitumikia nami nitaponya magonjwa yenu yote, hapata kuwa na mharibu mimba wala hapata kuwa na tasa. Lakini sasa unajikuta kwamba wewe ghafla umekuwa tasa, unaenda mbele za Bwana, hapata kuwa na mharibu mimba wala tasa, mimi kutumikia. Kuja kanisani si kumtumikia Mungu. Kuja kanisani ni kusema na Bwana wako. Haleluya. Anasema nanyi mtanitumikia. Sasa neno linasema pasipo imani, imani pasipo matendo imekufa. Lazima pawe na tendo la kusindikiza ile imani uliyokuwa nayo. Na ndio maana ni hatari sana. Unakwenda hospitali, unaambiwa una malaria, alafu unasema kwamba mimi nimeokoka, sinywi dawa ya malaria. Kama ungekuwa basi una imani, hiyo malaria wala isingesogea kwenye huo mwili. Ili mradi imekuja, chloroquine utakunywa. Uendelee kuomba akufungue, akuponywe. Lakini kama imani yako ingekuwa imekuwa kubwa, ina maana malaria isingekuja. Lakini ina maana haijajaa, endelea kuijaza. Biblia inasema kwamba ukafanywa imara katika utu wako wa ndani, katika hiyo imani. Haleluya. Tunazuia isije, ikija tunapambana nayo. Unajua tunaenenda, Biblia inasema tuenende kwa roho na tuenende kwa akili pia. Kuna wengi leo wamelala kwa sababu wanasema kwamba imeandikwa, imeandikwa kwamba kwa kupigwa kwake nimepona, imeandikwa kwa kusema au imeandikwa iko ndani. Biblia inasema atukuzwe yeye aweze kufanya mambo makubwa mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo. Yaani kabla hujawaza malaria alitakiwa ameishughulikia. Kabla hujawaza kulala hapo chini alitakiwa ameshughulikia. Pamoja na kwamba itakapokuja tutapambana nayo itaondoka, lakini ikishakuja tunaenenda kwa roho na tunaenenda kwa akili pia. Haleluya. Mwambie jirani yako, tunaenenda kwa roho na tunaenenda kwa akili pia. Biblia inasema kwamba ninatembea katika mapito ya hukumu ili niwarithishe mali wale wanipendao, na tena nizijaze hazina zao. Ndivyo neno linavyotuambia katika kitabu cha Mithali kwamba ninatembea katika mapito ya hukumu ili niweze kuwarithisha mali wale wanipendao. Karibu kila mmoja aliyoko mahali hapa kuna mapito ya hukumu anayoyapitia. Lakini katika haya mapito ya hukumu anayoyapitia, yani katika majaribu na mateso na makandamizo anayoyapitia kama mwanadamu, Biblia inasema katika haya mapito ninatembea na wewe katika haya mapito ya hukumu ili niweze kukurithisha mali, pamoja na kwamba sasa unalala njaa, pamoja na kwamba sasa hivi biashara yako haiendi, pamoja na kwamba kuna shida hapa na pale, lakini ili mradi unajua kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Ina maana huangalii vile vinavyoonekana, bali unaangalia vile visivyoonekana vinavyodumu milele. Mungu anasema ninakuwa pamoja nawe, ninatembea katika mapito ya hukumu pamoja na wale wanipendao. Ina maana unampenda Kristo kutoka ndani. Ukiamka asubuhi unamwambia Kristo, wewe ni Bwana, pamoja na kwamba hakuna chai, Roho Mtakatifu leo hatunywi chai, wewe ni Bwana katika maisha yangu. Biblia inasema ninatembea na wewe katika mapito ya hukumu Mapito ya hukumu. Chochote kinachokuja mbele zako ni hukumu. Kama sio Mungu amekuhukumu, basi shetani kakuhukumu. Na ndio maana katika tumaini cha kutumaini sina ile ubeti wa mwisho tunaomba, tunasema kwamba na ninapogopa kitu gani? Ina maana shetani anapopita, shetani anapoleta majaribu yake, ndio unakuwa Daudi unasema kwamba adui alipokuja kunila nyama yangu, watesi walipokujikusanya walianguka na kujikwaa, mimi sikuogopa, bali jambo moja nimelitafakari, jambo moja nimelitamani moyoni mwangu, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Mapito ya hukumu yako kila siku itwapo leo, lakini pamoja na kwamba mapito ya hukumu yako kila siku itwapo leo, lakini na sisi kila siku itwapo leo tunajitia nguvu na kujifanya imara katika utu wetu wa ndani. Tunalinda moyo kuliko chochote tulicho nacho, kwa maana mioyo yetu ndio chemchemi za Roho Mtakatifu kufanya kazi. Anasema linda moyo wako kuliko vyote ulivindavyo, kwa maana huko ndiko zinakotoka chemchemi ya uzima. Chemchemi ya uzima inatoka ndani yako. Ndio maana Biblia inasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo. Kuna kitu unachokiwaza, kuna mengine hata hujawahi kuyafikiri. Anasema yale niliyowaandalia wanipendao, jicho lao halijaona wala akili yao bado haijaweza kuwaza. Kuna mahali ambapo Mungu amekusudia wewe uende, hata hujafikiri. Wewe unafikiri kujenga room mbili, unajua unafikiri kujenga room mbili, ukishajenga room mbili ndio unaanza kupata akili mpya kwamba wacha sasa nikajenge self. Lakini toka mwanzoni Mungu anawaza kwamba utajenga self. Toka mwanzoni Mungu anawaza kwamba utajenga nyumba ya ghorofa, kwa maana anasema kwamba mkatiwe nguvu katika utu wa ndani, mkajua upana, mkajua urefu wa pendo lake na utajiri ulioko ndani ya Kristo Yesu. Mwambie jirani yako kuna utajiri ndani ya Yesu Kristo. Kuna utajiri ndani ya Yesu Kristo. Hatoi kama ulimwengu unavyotoa, hatoi kama shetani anavyotoa, lakini kuna utajiri ndani ya Yesu Kristo. Ukimwangalia yeye anasema hautakaa ukaibika kamwe. Anasema wote waliomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni. Haijalishi umefeli, haijalishi form 6 umetoka na division 0. Nataka nikwambie hapo sio mwisho, ni mwanzo tu wa Bwana kutenda. Ni kweli unaweza ukawa umefeli, ni kweli unaweza kuwa umeshindwa, lakini kushindwa elimu sio kushindwa maisha. Tuna roho saba za Mungu na ndani yake kuna maarifa na uweza. Ukijua kile anachokuwazia, ukijua kusudi la Mungu katika maisha yako, na kuambia utatoboa kuliko yule aliyomaliza degree na kazi hana. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajawahi kubadilika huyu Mungu. Pamoja na kwamba kuna vitu hajafanya kwenye maisha yako, pamoja na kwamba kuna vitu hajafanya kwenye maisha yangu, lakini havitambadilisha yeye kuwa Mungu. Atabaki kuwa Mungu, awe amefanya awe hajafanya. Jambo moja ninaangalia, ninachuchumilia yaliyoko mbele na nayadharau yaliyoko nyuma. Sitazami Sikitiko. Mwangalie jirani yako, mwambie Biblia inasema usikubali mtu akadharau ujana wako. Haleluya. Mwambie usikubali mtu akadharau ujana wako. Unajua hiyo ni agano jipya, sio agano la kale. Unajua wakati mwingine tunakuwa wanyonge kupindukia. Tunafika mahala tunasahau hata sisi ni nani. Sawa. Ukipigwa kofi upande huu unageuza upande huu, alafu baada ya hapo si ukimbie. Maisha ni mafupi sana. Miaka 120 ukijaliwa ni mafupi sana. Na ndio maana utakuta mtu ambaye anamlilia bibi yake, kwa wale waliopata bahati. Sisi wengine hatukupataga hizo bahati, walikufaga haraka haraka na wazazi na bibi na lele wote wakaondokaga mapema. Lakini kwa wale waliopata bahati, huyo bibi pamoja na kwamba umemuona na watoto wake walimfurahia na wewe umezaliwa umekuwa mtu mzima, lakini nataka nikwambie siku akifa utalia sana. Kwa maana maisha hayatoshaki. Hayatoshaki. Unaweza kusema miaka 120 mingi yote hiyo ya nini? Ni mafupi sana. Unasema mimi 90 inatosha, na kwambia ukifika 90 unaweza kuambia Mungu naomba niongezee, lakini ulishatamka. Haleluya. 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 Anasema ninatembea. Ninatembea. Mtanishtua ikifika sana ile saa ifanye kazi. Anasema ninatembea katika njia ya wenye haki. Ninatembea katika mapito ya hukumu ili niwarithishe mali wale wanipendao. Ina maana haki lazima isimame. Na haki kusimama, hata Yesu Kristo akiwa mwana wa Mungu hakuwa excluded kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Ilimpasa kutimiza haki yote, pamoja na kwamba yeye alikuwa ni mwana wa Mungu aliye hai. Lakini alipotembea duniani, Biblia inasema alivaa damu na nyama kama mtoto mwingine yoyote yule. Ina maana alipokuwa duniani Yesu Kristo alikuwa mwanadamu kamili. Alitembea miaka 30 katika barabara na mitaa za Yerusalemu. Ilipofika miaka 30 akampata Yohana Mbatizaji. Akamwambia, mimi nibatizwe na wewe, mimi nikubatize wewe. Wewe ndio ulipaswa nibatize mimi. Kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuwa anajua kile ambacho Kristo alikifanya. Wakati Yohana Mbatizaji akiwa ndani ya tumbo la mama yake Elizabeth, Mariamu alifika mahali pale kwenda kusalimia. Biblia inaniambia kwamba Yesu Kristo akiwa ndani ya tumbo la Mariamu akamjaza Roho Mtakatifu Yohana Mbatizaji, akasujudu akiwa tumboni, akiwa bado hajatoka ni mtoto. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji alipomuona Yesu akamwambia, inawezekanaje mimi nikubatize wakati wewe ndio unatakiwa unibatize mimi? Akamwambia inapaswa kutimiza haki yote. Ndio maana Biblia inasema kwamba katika ile Waefeso sura ya 6 kwamba saa ya uovu inapokuja, ili uweze kushinda ile mishale ya adui, ni lazima uvae silaha zote za Mungu, ambaye diria ya haki ndio inakaa kifuani. Kinachokupa wewe haki ni kutimiza haki yote. Kutimiza haki yote ni nini? Ukiamini na kubatizwa na kukiri kwa kinywa chako utaokoka. Ukiamini na kubatizwa, sio ukibatizwa na kuamini. Ukiamini na kubatizwa ni lazima uzame ndani, sio kuchorwa msalaba kwenye kichwa. Nataka niseme na wewe ambao uko mahali hapa hujabatizwa, it is not an option, it is a necessity. Kubatizwa kwako si kwamba najisikia kubatizwa au sijisikii kubatizwa. Hata na mimi nilisemaga hivyo, Roho Mtakatifu akanifungua akaniambia kwamba nitakupiga na vikoko kwenye Kumbukumbu 28. Nilitoka nakimbia, ilikuwa siku ya kubatizwa, nikampata mchungaji nikamwambia naomba uende ukanibatize. Akaniambia leo, nikamwambia niko na gari na mafuta nimeweka, twende. Hallelujah. It is not an option. Imeandikwa, unataka ufunuliwe na nani? Ni kweli kuna saa Roho Mtakatifu anaweza kukaona bahati akasema na wewe, lakini si wote wanapataga bahati hizo. Anasema ukiamini na kubatizwa inapaswa kutimiza haki Yote. Ina maana kwamba Yesu Kristo alikwenda kwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji akampigisha magoti, akamzamisha kwenye maji, akambandikia mikono. Alipombandikia mikono, mbingu zikafunguka. Kwa nini hazikufunguka kwa miaka 30 wakati alikuwa ni mwana wa Mungu? Mbingu zilifunguka saa alipoingia kwenye maji na kutoka. Ina maana kwamba Yesu Kristo asingeweza kuanza huduma yake ya ualimu, ya utume, ya uinjilisti na ya uchungaji kabla hajabatizwa. Na ndio maana ukuti mahali popote akihubiri, alipopiga magoti pale Jordan akabatizwa. Ina maana Yohana alipombandikia mikono alikuwa anahamishia manto juu yake, alikuwa anahamishia mafuta juu yake, kwa maana Yohana alikuwa ukoo wa Lawi na Yesu alikuwa ukoo wa Yuda. Ukoo wa Yuda hauwezi kuhubiri bila kuhamishiwa manto, hata kama anaijua sheria. Kwa maana Yesu Kristo alikuwa ni mkoo wa Yuda. Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtoto wa Zakaria. Zakaria alikuwa ni Mlawi. Wote ni watoto wa Yuda, lakini koo tofauti. Lakini alipobatizwa, manto ikahamishiwa mahali pale. Alipotoka pale, Roho Mtakatifu akamwambia sasa tumeanza kazi, twende nyikani. Wakaanza kuomba, wakaomba siku 40 usiku na mchana. Alipotoka vitu vikaanza kutokea. Mwambie jirani yako, kama hujabatizwa ni saa ya kubatizwa. It is not an option. Ni lazima kutimiza haki yote. Usiseme yule mwizi msalabani alibatiziwa wapi. Ile ilikuwa ni special case. Ilikuwa ni kesi maalum. Wewe sio mwizi msalabani, wala wewe sio mgonjwa aliyelala hoi kitandani Mount Meru. Wewe uko mzima, uko hai, unatembea. Lazima kutimiza haki yote. Usigarantii kwamba feva hiyo itakukuta. Na usisikilize mahubiri ya watu ambao wanasema si lazima kubatizwa wakati wao wamebatizwa. Kuna wachungaji wengi na maaskofu wengi ambao bishop amewabatiza usiku. Ni kwa nini anawabatiza usiku wakati wanakusanyika wasubutu kusema? Wanaogopa maslahi. Mwambie jirani yako, kubatizwa ni lazima. Kubatizwa ni lazima. Nikikuta bahati mbaya umepenya huko kwenye kwaya hujabatizwa, nitakukimbiza hujawahi kuona. Calvary Assemblies of God tunaamini katika ubatizo wa maji mengi. Inaweza ikawa umekuja unachungulia hata kujua kwamba hii dini inaendaje endaje. Hii sio huduma, hii ni dini ambayo imesimama katika misingi ya Biblia. Haleluya. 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 Ni lazima ubatizwe. Ni lazima ubatizwe. Unajua, kunena kwa lugha, unaweza kunena kwa lugha hata kabla hujaongozwa sala ya toba. Kuna watu mimi nimeona wamejazwa Roho Mtakatifu hata kabla hawajaongozwa sala ya toba. Ni kweli inawezekana. Lakini ni kwa nini Paulo aliambiwa aende akajifunze? Ni kwa nini Paulo aliambiwa akae chini miaka 3 wakati alikutana na Yesu live live? Ni kwa nini hakutoka na kuanza kazi wakati yeye alikuwa chini ya kuhani mkuu? Ina maana maandiko alijua, Biblia alikuwa anajua, lakini hakujua Roho Mtakatifu anatembeaje. Mwambie jirani yako, unaweza kuwa umeokoka una miaka 10, usiendelee kupoteza muda. Timiza haki yote. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Isaya, wakati nakwenda kumalizia. Biblia inasema hivi, inasema kwamba kuzimu kumeongeza kiu yake, kuzimu kumeongeza njaa yake, nao wengi wataingia humo. Haleluya! Pamoja na tamaa zao, pamoja na ghasia yao, pamoja na utukufu walionao. Utukufu waliokuwa nao ni kitu gani? Ina maana kuna watu wa kawaida wako mahali pale. Kuna watu wa kawaida ambao wako na mali zao, wanasema kwamba mimi siwezi kubatizwa, siwezi kuingizwa mtoni, siwezi kuingizwa katika maji. Ina maana kwamba wewe pamoja na ile mali uliyokuwa nayo unaona wewe, lakini kuzimu kuna kuangalia, kuna kusubiria kwa Huwezi kumuona Mungu. Na shetani naye amesimama mahali pale. Amesimama katika mlango wa kuzimu. Anasema na yenyewe imefungua kiu yake, na yenyewe imefungua njaa yao, pamoja na ghasia zao, pamoja na utukufu wao. Yaani kofia kubwa lile la kutisha la gharama la mamilioni ya kujenga nusu ya kanisa la fimbo ya dhahabu. Anasema pamoja na utukufu wao, pamoja na ghasia yao, kuzimu kumefungua appetite yake. Haleluya. Lazima ufike mahala umuone Mungu katika uzuri aliyokuwa nao. Umuone huyu Kristo katika kile anachokinena. Kuna mtu mwingine, dada mmoja alikwenda kubatizwa siku 3, yaani tokea sana tolewa kwenye maji akaingizwa kwenye gari kwa kubebwa, hakwenda kazini siku 3, ananena tu kwa lugha siku 3, amebanwa na Roho Mtakatifu. Lakini alikuwa ameokoka na zaidi ya miaka 10 na kunena alikuwa ananena, lakini siku alipobatizwa maisha yake yalibadilika. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua sio watu wengi huwa wana ujasiri wa kuongea mambo ya ubatizo, lakini mimi siogopi kukuambia mambo ya ubatizo kabisa. Siogopi. Siogopi kabisa. Ninajua nakueleza kweli, na Biblia inasema kweli itakuweka huru. Kama uko mahali hapa haujabatizwa, mwisho wa mwezi huu wa 5 tunatoa option. Ina maana nitaendelea kuongea na nitaendelea kutoa maandiko mpaka kiingie kila mwana Jesus Power awe amebatizwa. Kwa maana Biblia inasema inapaswa kutimiza haki yote. Hata kama umejazwa Roho Mtakatifu, unasema mimi ninanena kwa lugha. Ni kweli unanena kwa lugha, lakini nataka nikwambie wewe sio yule mwizi pale msalabani. Mwambie jirani yako wewe sio yule mwizi pale msalabani. Vitu alipofanyia yule mwizi pale msalabani, unaweza usipate hiyo neema. Yeye alipata hiyo neema, lakini wewe unaweza usipate hiyo neema. Yule mgonjwa pale hospitalini ambaye ni dakika ya mwisho, Mungu ndo amemuona saa hiyo, alijua akimuokoa kabla atarudi nyuma. Yule ana neema ya peke yake, usiige neema yake. Haleluya. Njia iendayo kuzimuni ni njia iendayo uzimani ni nyembamba. Njia iendayo kuzimuni ni pana sana, ina compromise nyingi. Ninaongea, ninajua watu wengi wananisikiliza, wanaosikiliza kwa njia tofauti duniani kote, kila mahala. Ninawaambia lazima wabatizwe, ni lazima kutimiza haki yote. Ninaomba uweze kusimama mahali uliko. Simama tu mahali uliko. Wewe ambaye Biblia inasema kwamba Yesu alisema kwamba ninaondoka, nitawaachia msaidizi. Huyu msaidizi ni Roho Mtakatifu. Sitawaacha nyinyi kama yatima. Inaweza ikawa ulijazwa Roho Mtakatifu, lakini sasa hivi ukiomba dakika 5 tu unajisikia kwamba huna tena kitu cha kuendelea kuomba. Hebu pita mbele tuweze kuomba pamoja na wewe. Huna nguvu ya maombi, huna nguvu ya kusoma neno. Hebu pita mbele. Huna nguvu ya maombi, huna nguvu ya kusoma neno. Na pia kama hujajazwa Roho Mtakatifu, leo ni siku yako, pita mbele. Hujajazwa Roho Mtakatifu, uko mahali hapa lakini haujajazwa Roho Mtakatifu, pita tu mbele. Umejazwa Roho Mtakatifu lakini nguvu ya kuendelea hauna. Ile nguvu ya kuendelea hauna. Unajua kwamba jamani, nilijazwa Roho Mtakatifu lakini sijui kilitokea kitu gani. Hebu pita tu mbele. Roho Mtakatifu akafanya jambo jipya tena siku hii ya leo. Roho Mtakatifu akafanya kitu kipya tena siku hii ya leo. Kwa maana kila siku itwapo leo kuna kitu kipya. Kikombe chako kikapate kufurika divai mpya. Sijisikie vibaya kuja wewe, pita.
Wewe jichanganye, umejazwa, hujawahi kujazwa, umejazwa, unahitaji tu nguvu ya ziada, wewe njoo jichanganye mahali hapa. Naweza ukasema sasa nitapitaje mbele? Mimi nimeokoka muda mrefu sijajazwa Roho Mtakatifu. Hapa wako waliojazwa, ambao hawajajazwa, kuna wengine wanahitaji tu nguvu ya kusoma neno. Wewe njoo jichanganye nao hapa mbele. Tutaimba wimbo huu beti moja, wakati na wewe ambaye bado unajifikiria kwamba nitoke usitoke, wakati unatoka. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nyanyua mikono yako mpaka kule nyuma kabisa. Kama umeketi, jitahidi tu, jitahidi, jikaze uweze kusimama. Hebu nyanyua tu mikono yako mpaka kule juu, hata kama wewe ni mtoto, nyanyua mikono yako juu. Wewe uliobaki huko nyuma, ninaamini umejazwa Roho Mtakatifu, ninaamini kwamba una nguvu za Mungu. Anza tu kunena sasa kwa lugha kwa nguvu. Anza tu kunena kwa lugha mahali uliko, kabla sijaomba kwa ajili ya hawa walioko huku mbele. Hebu anza tu kunena kwa lugha. Anza tu kunena kwa lugha. Anza kunena kwa lugha. Anza kunena kwa lugha mahali uliko. Anza kunena kwa lugha mahali uliko. Anza kunena kwa lugha. Nyanyua mikono yako juu. Usimwangalie aliyoko kushoto wala kulia. Anza tu kunena kwa lugha. Anza tu kunena kwa lugha. Anza tu kunena kwa lugha mahali uliko. Anza kunena kwa lugha. Na wewe ambaye uko mahali hapa ambaye tayari umeshajazwa Roho Mtakatifu, anza kunena kwa lugha. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, wacha Roho Mtakatifu ukawabatize kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sasa anza kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.